Naweza kusema tuko vizuri kwenye malengo yetu pamoja na changamoto ambazo zilitokea. Eneo hili la Msomera F lilikuwa halifikiki wakati wa mvua. Ilikuwa sio rahisi kuweka material katika eneo hili. Kwa hiyo ilibidi tusubiri mvua kidogo ipungue, na sasa hivi ndio tumeanza kufanya kazi katika eneo hili la Msomera F ambalo litakuwa na nyumba idadi 1500. Lakini mpaka sasa hivi nyumba 465 ziko kwenye hatua mbalimbali. Lakini tunaamini tutakwenda na malengo yetu yatafikia kama tulivyotarajiwa.
Mimi binafsi na kwa niaba ya bodi ya shirika SUMAJKT tumeridhika kabisa na hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa ya ujenzi wa nyumba 2500. Tunatambua kuna changamoto nyingi na changamoto nyingi ziko nje ya uwezo wetu, lakini zisitufanye tukashindwa kufanya kazi hii ambayo malengo yako ni kumalizika mapema iwezekanavyo ili wenzetu wanaotoka Ngorongoro waweze kuhamia. Tujitahidi kadri tunavyoweza kama ambavyo tumejitahidi mpaka sasa kuhakikisha kwamba changamoto hazituzuii katika utekelezaji wake, lakini kazi iliyofanyika ni kubwa sana na hatuna budi kutoa pongezi zetu za dhati kabisa kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu na timu yake yote pamoja na operation commander aliyoko huku.
Kimsingi tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya SUMA Afande Meja Jenerali Farah Mohamed pamoja na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere, na sisi kama wajenzi tunaenda kuyafanyia kazi yale yote waliotuambia, na sisi tunachukua hayo ni maelekezo moja kwa moja tunaingia katika utekelezaji wake. Lakini tunawaahidi kwamba tutajenga nyumba hizi vizuri kwa weledi, tukifuata vile vipimo na vifaa vyote vinavyotakiwa vipo site, na tunakwenda kumaliza nyumba hizi ndani ya muda uliopangwa.